Ya sadaka. Nikasema sadaka ni silaha ya muhimu sana katika maisha ya mtu wa Mungu, na nikakwambia kwamba shetani amechafua sana hasa kuhusu sadaka, na akatia mawazo mabaya ndani ya watu ya kwamba sadaka pengine ni mtu anahitaji, ama sadaka ni imekuwa ikitafsiriwa kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba sadaka ni ibada. Sadaka inabeba ibada. Kitu chochote kinachoabudiwa, kama unaabudu, ibada yako inapata kibali. Na sadaka ni jambo la kiroho, linafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, iwe ni ulimwengu wa nuru ama ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Linafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni ulimwengu wa nuru, iwe ni kwa mganga ama kwa Mungu aliye hai. Kwa mganga ni kwa watumishi wa shetani, ama ni kwa wajumbe wa Mungu ambao ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ama makuhani. Wacha tuchukue somo kuhusu makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ndiyo anayepokea sadaka na kutamka juu ya sadaka, na ile sadaka iweze kufanya kazi. Na ibada, mtu hawezi kusema ameikamilisha ibada. Na unaweza kwenda ibadani, unaweza kuwa na maombi, unaweza kwenda kanisani ukaomba, unaweza kwenda kwa fellowship, lakini kumbe hakuna kusanyiko la Mungu mahali popote linapostahili kukusanyika kama hawatakuwa na dhabihu. Dhabihu ndio inaifanya ibada imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ibada ama sadaka inahusika moja kwa moja kwa madhabahu. Unaposikia madhabahu, hata wakati mwingine unasikia watu wanaambiwa vunja madhabahu, bomoa madhabahu, leta sadaka kubomoa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie hakuna madhabahu ambayo itakuwa na nguvu ya kutekeleza yale yanapaswa kutekeleza kama ile madhabahu haitolewi sadaka. Inapokosa kutolewa sadaka, ile madhabahu inakuwa dhaifu. Sema dhaifu.
Dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile madhabahu inakuwa dhaifu. Maana kwa nini? Hakuna sadaka, ni harufu, ni uvumba. Sadaka ni harufu ya manukato mbele za Bwana. Hata maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba basi malaika hulibeba bakuli lililo na maombi na dhabihu ama na sadaka za watakatifu kuzipeleka mbele ya kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upate kujua kwamba sadaka inachangia sana kuweza kutambua sadaka ni jambo la kiroho. Hakuna mahali popote ulimwengu wa roho utafanya kazi bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwa shetani, lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoe sadaka, ndio mambo yao ama kile utakitamka kule kitafanya kazi. Lakini wasipotoa sadaka, ndiposa hata kwa shetani huchambuaga sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Anajua sadaka, na kila sadaka kule kwa ufalme wa shetani huwa ina kiwango cha mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kuona kwamba wanapotoa wasikia wanataka sadaka, pengine wasikia hata mtu ametoa mama yake, ametoa baba yake, ametoa ndugu yake. Ni kwa sababu kuna viwango vya zile sadaka za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile sadaka kwa nini zinafanya kazi zinapotolewa? Zile sadaka zinapokelewa kwenye madhabahu husika. Haleluya. Ile madhabahu husika, ile madhabahu, kama madhabahu yako ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nataka nikuambia kwamba Mungu anaheshimu kanuni. Na hivyo kitu lazima upate kujua Mungu anaheshimu nini? Jamani, sema kanuni. Mungu alikuwa anaweza kutuokoa, lakini Atuokoe, lazima kulikuwa kuna sadaka lazima itolewe. Na hii sadaka si sadaka tu, lazima iwe sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema pale mbinguni kukawa na malaika mmoja anahubiri kwa nguvu sana. Akasema aliye na uwezo amke akifungue hicho kitabu na avunje hizo mihuri. Biblia inasema malaika wote waliogopa hayo maneno wakafanya hivi, wala hawakukitazama hicho kitabu. Yohana katika Ufunuo akasema ole wetu, tumekwisha, maana hakuna msadaka. Lakini akasikia sauti ikitoka akamwambia usilie. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usilie, tazama. Bwana Yesu asifiwe, yuko mwanakondoo wa Mungu. Unaona, sadaka ilikuwa ni mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo, lakini sababu anatoka kama sadaka, sasa hatoki tu kama sadaka, anatoka kama dhabihu ya mwanakondoo. Yuko mwanakondoo azichukuae dhambi za ulimwengu, yeye ambaye ana mamlaka ya kufungua hicho kitabu na kuvunja. Haleluya! Ilikuwa lazima Mungu atoe sadaka, hata kama, maana anajua hawezi kumkomboa mwanadamu kwa sababu Mungu analiamini neno lake na angeweza kwenda kinyume. Alikuwa na power ya kusema hata hakuna mtu atakufa na shetani hutaniweza, lakini shetani anajua Mungu ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umefika, shetani anajua nguvu ya sadaka, na kila mahali wakati sadaka inahubiriwa, unaona mioyo ya watu imefungana, kwa sababu vingi, wana wa Mungu, unataka unaenda interview, wewe ni mtu wa kiroho, lakini unaenda tu unaomba tu maombi makavu makavu, Baba nitangulie, nipe kibali, hata kuna sadaka. Wewe unajua interview yangu ni Tuesday na leo umekuja kanisani, toa sadaka. Na hiyo sadaka si hata si ya kuleta madhabahuni, hiyo sadaka ni ya kumwona mchungaji. Mchungaji, niko na interview na nimeleta sadaka yangu, nataka uniombee kuhusu interview. Nimeleta sadaka yangu, nataka uniombee kwa ajili ya promotion. Kuna sadaka, zile sadaka zinanenewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila sadaka unapoitoa iwe na kazi maalum, uwe unaielekeza ifanye nini. Usitoe tu sadaka kwa sababu mnatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ziko zile za kutoa za kama tunajua mafungu ya 10, hizo zinaletwa madhabahuni. Kuna sadaka za shukurani zinaletwa madhabahuni, lakini ziko sadaka za kuidai kitu, ziko sadaka za kuagiza jambo, ziko sadaka za kwenda mahali, niko na safari, ziko sadaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kama unataka kuona maisha ya ushindi kwenye maisha yako, kila jambo lipangie sadaka. Watoto wako pangia sadaka. Wanapofungua shule pangia sadaka. Wacha nikwambie, Biblia inasema hii siri ilikuwa na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa na siri ya kuwapandia sadaka. Ayubu alijua nguvu ya madhabahu. Wacha nikwambie, hata ile jaribu la Ayubu ni kuonyesha Mungu anasema sitaleta jaribu kupita nguvu yako, nitaleta jaribu kuonyesha utukufu wangu. Yako majaribu ambayo Mungu anayaruhusu kwako kuonyesha nini? Utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kuonyesha utukufu wa Mungu. Sema Mungu anaonyesha utukufu wake juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonyesha utukufu wake. Kwa hivyo unaona Ayubu alikuwa na hiyo tabia. Anasema pengine wanangu, pengine. Yaani alikuwa anasema tu pengine wamemkosea Mungu, wacha niwatolee sadaka. Wanaenda kukutana, walikuwa na fellowship, wakitembeleana nyumba kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa. Baada ya miezi 3 wanakwenda kwa nyumba ya mwingine, wanachinja, wanakula, wanafurahia, wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini babake hakukubali waende katika hilo jambo kama hajawatolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kuna mtu ananielewa mpaka sasa. Nilikwambia kazi yangu ni kufundisha, wewe ni kutekeleza.
Ukijisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na sitaacha kukufundisha, afadhali nikufundishe uwe na ufahamu, ukatae kutenda mwenyewe. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekasirika? Si ni kweli? Mimi siwezi siambiwa tunaanza peke yake kweli, kama nyinyi wengine hamuongei. Ni ukweli ama si kweli? Na kufundisha alafu utekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia Biblia inasema hivi. Akawa anasema pengine, yani unaona alikuwa na jambo pengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi watu tuliookoka, Mungu ametufunulia mambo. Maandiko anasema, Bwana anasema niite nami nitakuitika, nami nitakujulisha, nitakuonesha, nitakufunulia. Mungu amekufunulia siri za ufalme, ufalme wa Mungu, siri za kushinda adui. Wakati mwingine tunaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wana wa Israeli kuna siku walienda vitani wakapigwa sana, wakapigwa wakauawa wengi, wakarudi. Siku nyingine wakaenda tena wakapigwa. Wakauliza Mungu, sisi ni taifa lako, mbona tunapigwa? Siku nyingine wakaenda, siku ya tatu wakasema tutatoa sadaka tujenge Bwana madhabahu. Walipotoa sadaka, Biblia inasema wakati ule walipokwenda waliua maradufu ya wale watu wao waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpaka ati baada ya kutoa sadaka ndo wanapata ushindi? Kani kuna siri gani ndani ya sadaka? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka nimekuambia ni jambo la kiroho. Hebu angalia hii power ya sadaka. Hebu iangalie katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 20. Wacha turuke leo kwa sababu muda wetu hauko sana, turuke mstari wa 3. Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Tuko pamoja? Nimesema Zaburi 20 mstari wa 3. Unasema, sikia, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. 4. 4 inasema nini? Nelson umefika, soma 4.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Akujalie kwa kadiri, kiasi cha haja ya moyo wako. Unaona kuna mambo ambayo unayatamani kumbe ndani ya moyo wako. Yaani unatamani, mimi yani natamani kufanya kitu fulani. Natamani kuwa mwimbaji, natamani kuwa mwanabiashara, natamani nimuone Mungu, natamani niongeze viwango, natamani. Lile tamanio haliwezi timilika kama madhabahu imenyamaza. Haleluya! Lile tamanio linatimizwa na madhabahu kuwa hai. Lile tamanio Mungu analitimiza, anasema azikumbuke sadaka zako, azikumbuke. Ni sadaka zitamkumbusha. Maandiko anasema walipokuwa naenda na wale watumishi, wakafika njiani wakakuta manabii, naye Roho wa Bwana akamwangukia naye akaanza riki. Wakasema aya, Sauli amekuwa nabii. Lilikuwa ni nini? Ni nini ya Mungu, thibitisho la Mungu ya kwamba amechukuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hatuwezi kwenda mikono mitupu, mimi nimekataa. Mtumishi anasema no, niko na shekeli. Oh, kama uko nayo tutakwenda. Mikono mitupu hatuendi. Watu wengi wanaenda kwa Mungu tu mikono mitupu, na nimekuambia wana wa Mungu hawana maarifa, wanatafuta maandiko yaliyo dhaifu. Mmepata bure, toeni bure. Mmepokea bure, toa bure. Bure inaua. Haleluya. Ambia mtu bure inaua. Asifiwe. Ndio, kanisa likawa maskini. Leo unaangalia watu wanaongoza na umaskini wako kwenye makanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamejivunia tu Kwa neema. Lakini wapi? Kuna wakati wa kulipa price, kuna wakati wa kulipa gharama kwenye maisha yako. Lazima ulipe gharama. Gharama inaonyesha kiwango unachompenda nacho Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gharama inaonyesha kiwango unachompenda nacho Mungu. Sasa wewe fikiria, maandiko anasema azikumbuke. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:4 inasema nini? 10:4. Sikia vile inasema. Bwana asifiwe.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Unasikia? Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Hebu nikuulize, watu wengine huwa akili zao huwa hazikamatagi sana. Kornelio hakuwa anapanda na ngazi kwenda juu mbinguni kupeleka sadaka. Moyo wake ndio ulikuwa unapanda, yeye alikuwa anapeana. Maandiko yanasema kwa kupeana watu vitu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku moja Biblia inasema ati sasa malaika amekuja anamtokea mchana kwenye maono, hata si wakati ati amelala, si ndoto, mchana ameketi akaona malaika, akamwambia Kornelio, akamuuliza kuna nini bwana? Akaogopa, akamwambia usiogope, kilicholeta zile sala na sadaka zinamkumbusha Mungu kuna kitu hujapata wewe. Sasa fanya hivi, nimetumwa kutoka mbinguni. Sasa wewe fanya hivi, tuma watumishi waende Yafa. Kuna mtu mmoja anaitwa Simeon Petro, ako kwa mtu pia anaitwa Simeon mvua ngozi. Mkifika mtamwona mtu hapo. Tena malaika huyo akataja mpaka kwa Simeoni. Simeoni alikuwa amefunga, ako kwenye maombi anamtafuta Bwana, akayaona maono na mchana saa 9 akaona maono, wanyama wa kwato na kila kitu kinashuka kwenye leso. Akaamua chinja. Ukasema Bwana, nachinjaje kula vitu vilivyo najisi? Akaamua vitu vilivyovitakasa usiviite najisi. Nyinyi mmesema wokovu ni wenu, lakini nataka nikwambie wokovu ni ulimwengu mzima. Wale mnawaita watu wa mataifa ndio nakutuma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako mlangoni, usiogope kufuatana na wao. Nenda, maana mimi niko pamoja nawe. Basi kidogo nasikia watu wanabisha mlango, akashuka, habari zenu? Nzuri, tunamtafuta Simon Petro. Ni mimi. Oh, tumetumwa ya kwamba tukupeleke kwa bwana wetu Kornelio. Hata hakuuliza maswali, akasema ngojeni nivae viatu twende. Wakatoka wakaenda. Haleluya. Walipofika Kornelio ashaita watu kwa nyumba yake, fellowship iko tayari, watu mioyo yao imeandaliwa na Bwana. Haleluya. Wakati wameketi namna hii, maandiko anasema alikuwa akiendelea akinena neno la Mungu na kuelezea vile upendo wa Kristo ulivyo na vile Mungu hufanya kazi zake. Maandiko yanasema mioyo yao ilikuwa wazi, wote wakajazwa na Roho, wakaanza kunena na ndimi hata wajaombewa toba. Petro akasema, je, hawa watu tayari wamejazwa Roho, je, wanaweza kuzuiliwa wasibatizwe? Bwana Yesu asifiwe. Wakabatizwa. Nguvu ya sadaka. Sema nguvu ya sadaka. Ongea tena, nguvu ya sadaka. Itambue nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye akili zake zimenaswa anasema ni msitoe masadaka hizo, tunawatajirisha wachungaji. Wacha nikwambie, hautajirishi mtu, unajitajirisha wewe katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana sadaka ukiitoa kama wampatia mtu haitakusaidia, lakini uitoe kama huyu ni kuhani wa Mungu. Wajua Abrahamu alipotoka vitani amerudi, alikutana na kuhani wa Mungu mkuu anaitwa Elimeleki. Wakati ametoka kumpigania mtoto wa kakake Lutu, amekuja, maandiko anasema Akatoa fungu la kumi kwa kuhani mkuu Melkizedeki aliyekuwa mfano wa Mungu. Haleluya! Akatoa kwa huyo na akamwambia, Ibrahimu, Mungu umebarikiwa na Mungu wa mbinguni aliyekupatia uwezo huu. Akatoa na dhabihu, akamrejeshea Lutu mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani amewekwa na Mungu kwa ajili. Bwana asifiwe. Nataka uone Wakorintho wa pili 3 inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. 4, maana silaha za vita vyetu tunazosoma
Umesoma Wakorintho wa pili ngapi?
10,
Vita vyetu kwa jinsi ya mwili,
hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili,
maana silaha za vita vyetu,
maana zinaweza. Sema zinaweza, sema zinaweza. Kanisa ingeza sauti, sema zinaweza. Katika nani? Kanisa ongea Bwana kwa ujasiri. Katika nani? Kuangusha nini? Ngome. Si mambo ya mwili, ni mambo ya kiroho. Unapotoa offering, wakati ni muda hatuna, lakini ukiangalia kuhusu vile Ayubu anasema pengine hizi sadaka zitawatetea. Madhabahu lazima iwe inaweza kukutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Unajua unaweza kuja kanisa hii, eh? Lakini katika maisha yako na vita vyako hii madhabahu haikutetei. Maana madhabahu kukutetea ni wewe binafsi ujiunganishe nayo, si kwa sababu wewe ni mshirika wa hiyo church, no. Madhabahu una mtu anajiunganisha nayo kwa sadaka, mtu anajiconnect na hiyo madhabahu. Ukiwa na vita, hiyo madhabahu itakutetea. Haleluya. Kwa hivyo usidanganye, oh, nimeenda kanisa sijui ya aina fulani, labda pale kuna nguvu nyingi. Wale watu ukiwaona wanapenya, wamejua siri ya kujiconnect na hiyo madhabahu. Ndiposa maandiko yanasema ati, hebu soma tena hapo Nelson. Tunasoma Wakorintho wa pili 10:3 na 4. Sikia vile nasema.
maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi, hebu kamwekea ile sauti ya hii. Hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili
si za mwili, bali zina uweza katika Mungu,
tosha, bali zinaweza katika nani?
katika Mungu.
Katika Mungu. Ziko na uweza ndani ya Mungu. Kama una nguvu katika Mungu, kama unapiganishwa, Mungu anakupigania vita vyako. Yaani ukitamka katika jina la Yesu, mbingu ina kusupport, inatoa hiyo fire. Kama mbingu imenyamaza, wewe ni kelele unapiga. Haleluya.
Amen.
Mpaka sauti inaisha. Ukitoka hata huku umetoa makofi, wewe ukafuma malombi, na ukifika unakutana na kufuli ya mlango ya mwenye nyumba ameegeza juu yake, na ulikuwa fasting na umetoka kanisani kupiga kelele. Maana madhabahu hata haina nguvu ya kumshawishi hata mwenye nyumba, hebu acha tu favor ya Mungu. Haleluya. Hebu wacha nikwambie mpendwa, nisikize vizuri. Jifundishe tu tabia. Ona tu kama vile tu utakuwa unaona tu, jifundishe hii tabia. Kila jambo wewe nipangie. Ikiwa unaenda interview panda. Ikiwa umenunua shamba mpya panda. Ukinunua gari mpya panda. Wewe kuwa tu kama mtoto, kama kubali kama ni kukoniwa umekoniwa, panda. Wacha Mungu akukone.
Haleluya. Wacha nikufundishe hivyo, maana hiyo ndio kasumba imeingia ndani ya watu. Yaani hawajui kuvipiga vita vya kiroho. Lakini wacha nikwambie neno la Mungu hili katika Zaburi, soma Zaburi 23 na 4. Kama hilo neno halitakusaidia wewe, wacha nikwambie kuna mahitaji ambayo yako ndani ya moyo wako. Mungu hawezi ajibu, hawezi ajibu, hawezi ajibu kama hakuna sadaka. Wacha nikwambie ukweli. Kama ni uongo, toa hiyo neno ukalipeleke huko. Tatu,
Azikumbuke sadaka zako zote
azikumbuke sadaka zako zote, sadaka zote unazotoa.
zote
Ndiposa Biblia inakwambia panda asubuhi, panda saa 6, panda jioni, maana hujui ni zipi zitakazoota. Usiache kupanda. Mungu, sadaka unazotoa hazitawahi potea hata siku moja.
na kuzitakabali dhabihu zako.
Na kuzitakabali na kuzikubali. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzikubali. Alafu nne, sikia nini?
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako,
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako, ile tamanio la moyo wako, Mungu akujalie hilo, kwa sababu kuna dhabihu inamkumbusha, kuna vitu huyu mtu amefanya, kuna moyo wake unaongea, moyo wake unatamani kukutumikia, moyo wake unatamani. Unajua kuna mtu anasema, Mungu nibariki, ukinibariki nitakuwa nakutolea. Anza na kile kidogo. Mungu akiona moyo wenyewe ndio utamshuhudia Mungu. Si mdomo wako. Mungu angalii mdomo, Mungu anaangalia moyo. Moyo wako ndio utaongea. Akujalie kadiri ya haja ya moyo wako. Soma.
akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri ya moyo wako.
Ayatimize mashauri yaliyo yako, mashauri ya moyo wako. Mungu ayatimize. Yaani atimize nini? Matakwa yako Nelson. Mungu ayatimize matakwa. Naongea na wewe katika jina la Yesu. Vita vingine ni vya kiroho. Lazima ujue, uwe na mbinu za kukabiliana na vitu kiroho. Sio hivi hivi tu. Kazi yako kufungaga maombi makavu. Unaenda 7 day, unamaliza, unakauka, unakonda, hata una glory. Maombi ni utukufu. Ukiona mtu anafunga na hakuna changes kwenye maisha yake, kuna tatizo. Yeah? Unajua kuna watu ni waombaji, wewe uombi. Kuna watu ni waombaji, lakini katika uombaji wao, wewe unaombaga maombi yako machache, lakini unaona vile unafanikiwa. Je, ungepewa hiyo neema kuomba kama yeye? Lakini kuomba bila hekima za kimungu kukusaidia hazileti matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba umemaliza saumu yako siku tatu, toa sadaka. Mungu, hii sadaka ni ya kusindikiza maombi yako, maombi yangu. Umefunga siku 7, toa sadaka. Mungu, hii maombi. Si ndio maandiko yanasema pale tumesoma Kornelio? Hebu asomee tena Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 10 mstari wa ngapi? Wa 3 ama 4? Wanne. Hapa waanzie 3, waanzie 3.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana, na malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio,
Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
nina nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako,
Akamwambia sala zako na
sadaka zako.
anza tena saa.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia sala zako, maombi yako na sadaka zako zimefika, zilikuwa zinasapotiana.
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sala na maombi, sadaka na sala zilienda pamoja. Kusali ni kufasti. Maandiko yanasema ingia katika chumba chako cha ndani, baba yako naye sirini. Bwana Yesu asifiwe. Zikafika mbele za Bwana maombi hayo ya kufunga na sadaka. Kornelio hapa anafunga tu hivi hivi, akifunga anatoa, akifunga anatoa. Hapo anajua kama itafanya kazi.
Wacha wewe sasa ukitoa ni kama umemkopesha Mungu, unamhesabia. Nilitoa juzi 5,000 na mwezi umeisha hajarejesha. Ulikuwa unamkopesha. Hatutoi kwa Mungu maana tunataka Mungu atu, lakini tunatoa kwa Mungu maana tunampenda. Na Mungu anaweza kufanya kupita tuyawazayo wala tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu ya utendaji ambayo iko ndani yetu. Wakati unatoa na ukiwa unaangalia, nimetoa na tarajia hiki, utapata. Lakini toa maana Mungu anabaki kwa Mungu. Toa kwa maana yeye ni Mungu. Na toa maana nakupenda Bwana. Sina kiwango, maana hata hichi nilicho nacho ni wewe umenipa. Kama ungeninyamazia haungenipa, hakuna. Oh, haleluya! Utaanza kuona Mungu akikubariki. Simama kwa miguu yako.